Mnatupa matumaini makubwa sana. Serikali tunajivunia sana nguvu zenu. Mnatufanya twende kifua mbele kuuza mazao nje, tujidai kwa kujitosheleza kwa chakula. Tunawashukuru sana. Kama nilivyosema, changamoto za ndovu tunazichukua, mawaziri wako hapa, lakini swala la maji nimelisikia. Waziri wa maji yuko hapa. Sogea waziri wa maji wakuone. Huyu sio waziri wa maji, huyu ni mtatuzi wa maji. Maji yakisikia jina la Aweso, maji yanajileta wenyewe. Kwa hiyo na hakika maji yatakuja wenyewe Namtumbo mjini. Uchakavu wa miundombinu, najua miundombinu ni michakavu, amesikia, atakuja kulifanyia kazi. Lakini ndugu zangu, pia kuna jambo ambalo hakulitaja mbunge wenu, na hili linahusu kule ASA na mgogoro wa ardhi. Nataka niwaambie na lenyewe tunalijua na tunalifanyia kazi. Lakini mjue tu kwamba ASA wako pale kuzalisha mbegu, mbegu za mazao tunayoyapanda, na nilishamwagiza waziri tutoe ruzuku ya mbegu. Tumetoa ruzuku ya mbolea, tunakwenda kwenye ruzuku ya mbegu. Bei za mbegu zitashuka kwa sababu serikali itabeba mzigo nusu ya gharama ya mbegu kuwaletea wakulima. Lakini jengine tunataka kuleta mbegu zilizo bora, mbegu ambayo ikipandwa inaota. Tunataka kuondekana na ule ujanja wa wale wachache wanachukua mahindi ya kawaida wanayapaka rangi wanauza kama mbegu. Mkulima akipanda mbegu haioti. Tunataka kutoka huko, na ndiyo maana tunatanua mashamba ya mbegu. ASA wako pale kuwazalishia mbegu. Kwa hiyo ule mgogoro tutaufanyia kazi, lakini tunaomba sana waacheni ASA wafanye kazi yao, watuzalishie mbegu. Kwa sasa hivi tunatumia fedha za kigeni kuagiza mbegu, tunataka kuzalisha mbegu yote hapa Tanzania. Kwa hiyo waacheni wafanye kazi yao. Tatizo jingine ndugu zangu nalotaka kuambia ni uchomaji wa moto. Jamaa zangu, mmezidi kuchoma moto. Mkichoma moto mnaharibu misitu. Mkichoma moto mpaka pembeni kwa barabara huko ukipita mioto inawaka. Lami ile ikipata moto inayayuka, barabara zinaharibika. Kwa hiyo inafanya sasa badala ya kuwaletea maendeleo, pesa irudi mle mle, tukatengeze tena barabara, msitu umeungua tukaimarishe msitu, inakuwa kazi kubwa. Sasa kwa sababu yoyote ile, eti nani aliwaambia ukichoma moto eneo kubwa ndo baraka ya biashara? Nani aliwaambia hilo? Aya, mlishachoma moto mmepata hiyo biashara. Aya, basi acheni hiyo. Acheni kuchoma moto. Na kama lazima uchome moto shamba, linda ule moto. Usitapakae kwenda kuharibu maeneo mengine ya misitu iliyohifadhiwa. Sawa ndugu zangu? La mwisho, mwezi wa 11 tuna jambo gani? Uchaguzi wa nini? Aya, kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 ni kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa mitaa. Niwaombe wote, yale mahospitali, zahanati, mabarabara, maruzuku, maji mnayoyaomba hapa, kachagueni Chama cha Mapinduzi ili hivyo vitu vitimie. Hivyo vitu vitimie. Mbunge wenu amesema mengi hapa, tungewapandisha mawaziri wangesema mengi ambayo wamefanya hapa Namtumbo. Na kwa sababu tumefanya, nimemwona dadangu mmoja kaja na maua, kanipa maua yangu yale pale, naomba yapokewe. Naomba yapokewe maua yangu yale pale dadangu kanipa. Nakushukuru sana dadangu kwa kunipa maua yangu kwa kazi nzuri nilofanya. Asante sana. Sasa ndugu zangu, nimewaona. Nilisema nisimame tusalimiane. Mara ya mwisho tulisalimiana miaka mitatu minne iliyopita wakati wa kampeni. Nikasema leo nisimame tusalimiane, nije kusikiliza changamoto zenu, na nimeshazisikia nazichukua nikazifanyie kazi. Nilipokuja kampeni niliwaambia niambieni changamoto zenu, mkasema. Nimezifanyia kazi, wenyewe mmeridhika, si ndio? Na zilizobaki nazichukua nikazifanyie kazi. Nikipita hapa kampeni mtaniambia mama, asante kweli umezifanyia kazi. Kwa hiyo naomba sasa mniruhusu, lakini kabla kuondoka Nimwite hapa kakaangu Koplo Mzee Baraka Salim Kandonga, Koplo mstaafu huyu hapa. Hebu mtafutieni maiki mumpe. Koplo huyu ni mstaafu, lakini ameniambia dada, nimekuja kukuona halafu nakupa zawadi, mbuzi mmoja, gunia mpunga gunia moja, lakini na fimbo ni wachape wale wakorofi. Sasa fimbo nitapokelewa na mtu wangu wa siasa hapa, mkabidhi. Asante na nakushukuru sana sana kwa zawadi kakaangu Mzee Mbaraka Salum, nakushukuru sana kwa zawadi. Na wewe Mungu akuweke, Mungu akubariki, nije tena tuonane. Nakushukuru sana, asante sana. Nashukuru baba.